Kwa majina naitwa Adam Idi wa Shokera au almaruf Ticha Papa. Mimi ni director na pia ni kocha wa timu za michezo za HighRidge School. HighRidge School ambayo inapatikana Relini ukielekea PPF nyuma ya Pepsi. Na katika program mbalimbali zilizopo hapa shuleni tunaamini kwamba sio kila mtoto ana uwezo wa kufika akawa daktari, akawa pilot, akawa nini. Na tukiangalia duniani sasa hivi kinacholipa zaidi ni talent ya mtoto. Kwa hiyo tuna program za michezo mbalimbali kama netball, football, pia tuna mbio, tuna michezo mbalimbali ya watoto ya kuwafanya wapende shule, wapende kuja shule na waenjoy maisha yao wanapokuwa pale shuleni. Lakini tumejikita sana kwenye mpira wa miguu na netball mpaka tumefungua sasa hivi HighRidge Football Academy ambayo tumeshiriki katika makombe mbalimbali na michezo mbalimbali, mashindano mbalimbali, kwa mfano kama Chipukizi Cup na Nane Nane Cup ambao kama unavyoona sio tumeshiriki tu bali tumechukua na ubingwa pia. Kwa hiyo sio kitu ambacho tulikuwa tunajaribu, yani tukiongea tunamaanisha na tukimaanisha tunafanya, na ni kweli tunafanya kama inavyoonekana.
Yapi mafanikio sasa baada ya timu zenu kufanya vizuri?
Baada ya timu zetu kufanya vizuri, sasa hivi tumepata wadhamini wanaotoka nje, tuna volunteers wanatoka ambao ni proper coaches wenye leseni za UEFA, wenye leseni za FIFA, wanakuja kuwafundisha watoto wetu. Kuna wanaokaa miezi miwili, kuna wanaokaa miezi mitatu, na pia sisi wenyewe kama walimu tunapata training za coaching, training za kudili na watoto na kuendesha watoto, kwa sababu sasa hivi watoto ni viumbe ambavyo viko katika hatari. Kwa hiyo unatakiwa uwe na certain training ya kudili na wale watoto ambao tunazipata na tunapewa na tunashiriki kwenye hizo. So very soon tutafungua shule ya sekondari ambayo inajikita kwenye michezo kabisa, kwa sababu ndo tunakoelekea sasa hivi, tuko katika process hiyo. Unajua mpira sio kwamba haufai kwa watoto. Mpira sasa hivi unalipa, na kati ya binadamu wanaolipwa hela nyingi duniani ni wacheza mpira. Sasa mtu akisema kwamba mpira ni mbaya kwa watoto ni mtu ambaye ana fikra potofu, anatakiwa aje HighRidge School tumueleweshe program ya mpira jinsi inamsaidia mtoto hata darasani, kwa sababu mota mtoto anapofanya mazoezi na akili nayo inafunguka. Sasa lazima awe kwenye michezo ndio aweze kufanya vizuri darasani. Waingereza wanasema all work and no play makes Jack a dull boy. Sasa iweje leo hii mpira uwe hatari kwa mtoto?
Okay. Tumeona mmekuwa mabingwa under 9 2020 na 2023 Chipukizi Cup.
Ndio.
Kwa mwaka huu inaenda kufanyika Disemba. Mmejipangaje kama HighRidge School?
Tumejipanga kuchukua tena kombe, maana mwaka jana kuna kitu ambacho hatukipenda kiliendelea pale, tukatolewa katika robo finali. Lakini mwaka huu tumegundua makosa yetu yako wapi, tutayafanyia kazi, na nina uhakika mpaka sasa hivi kwamba under 7 watachukua kombe kwa jinsi nilivyowaandaa, kwa sababu mwaka jana nilienda nao wakiwa na miaka 6, mwaka huu naenda nao wakiwa na miaka 7 sasa.
Wito wako ni upi kwa Watanzania?
Wito wangu kwa Watanzania ni kwamba unapompeleka mtoto shule, angalia shule ina extra curricular zikoje. Yaani sio tu watu wanasoma wanasoma wanasoma, wanaweza ishia kupata matatizo ya akili na ubongo.